We kijana, utamuoa binti yangu au humuoi?
Simuoi.
Utamuoa binti yangu au humuoi?
Simuoi.
Nakuua leo, nakuua. Oya, utamuoa humuoi?
Simuoi.
Utamuoa humuoi?
Simuoi.
Utamuoa humuoi?
Simuoi.
Utamuoa. Utamuoa binti yangu humuoi?
Namuoa.
Utamuoa binti yangu humuoi?
Namuoa.
Utamuoa binti yangu humuoi?
Sasa mzee, mbona unanichanganya? Nikisema simuoi unanikaba, nikisema unaoa unanikaba. Unataka nini mzee wangu?
Nataka roho yako.
Mama!
Nataka roho yako. Nataka roho yako.
Mama!
Mpwa, subiri basi, subiri basi kwanza.
Mjomba.
Subiri. Kutelele. Unaenda wapi saizi mwanangu? Unataka mimi nipate lawama?
Mjomba, mimi naomba uniache niondoke. Yaani kwa amani nikuache wewe na mji wako, mimi naondoka. Haiwezekani mimi nifanywe kitu kama hiki.
Mpwa, sikiliza. Saizi hauwezi ukapata usafiri. Huu ni usiku mnene. Kutoka toka kwako kujifanya shujaa, utaenda kukutana na mwenye usiku wake, utaenda kukutana na Bwana Manane saizi. Tulia, rudi nyumbani, pumzika, paki kucha, utaondoka.
Mjomba, mimi naomba uniache niondoke. Kwa sababu gani? Yule Mkojani sio mtu mzuri mimi, eh?
Sasa naongea kama mama nyumbani.
Sawa, mimi narudi nyumbani, lakini peke yangu silali, lazima tulale wote.
Au kwa kuwa nimesema mimi kama mama.
Mume wangu, unaondoka afu hujaniambia chochote.
Sijakwambia chochote katika lipi. Mimi na wewe tunazungumza vitu vingi. Funguka.
Kuhusu kakaangu.
Aha. Yaani sijakwambia, hatujaongea chochote katika lipi. Niweke wazi, mimi na wewe tunaongea vitu vingi sana. Hebu funguka.
Kakaangu alivyokuwa ananongwa yule, sijui kama tutawezana naye. Alafu yani mimi nilikuwa naomba tu nikakae japo hata wiki moja, tumuandae ndo tuje naye.
Wewe. Na hapa nyumbani panabaki vipi? Na wewe unapaona hapa katika mazingira yake? Yaani swala la kwenda hilo kwangu haliwezekani. Umeelewa? Na wewe kama unavyojua mimi nawe kukaa mbali na mimi na wewe haiwezekani. Umeelewa? Kule kijijini kule matibabu yamekuwa adimu. Mmehangaika kwenye vikona kona imeshindikana. Jambo kubwa na la msingi, atoke pale Bagamoyo pale aje hapa mjini. Hospitali ziko nyingi na madaktari bingwa wako wengi na vipimo viko vya kutosha. Na kwamba na utaratibu wa kwenda kumchukua ni ufutilie mbali. Kama jambo limeshafika katika level hii kubwa na pale kijijini kwamba matibabu pale hakuna, mmeingia tu kwenye kwa mitihani, aje hapa mjini, hospitali ziko nyingi, tumsaidie. Mimi na madaktari wengi wanaweza kumshika wakatambue lipi ni lipi, tuangalie vitu vinakwenda kwenye nafasi yake. Swala la kwenda kukaa nimefuta. Ukiwa tayari leo piga simu wamuandae, umeelewa? Na kutumia gari, unakwenda na dereva, unamchukua, mnarudi hapa. Kesho tuanze kumshughulikia shemeji yako. Sawa?
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Umeelewa? Hakuna unyonge. Haya.
Haya.
Baadaye.
Haya, kazi njema.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba umeweza kufanikiwa kwenda salama na kurudi salama na muone. Ulikuwa unaweka mambo uzito, si wiki, wiki mbili. Sio kuna nini yani?
Mimi nashukuru mume wangu kwanza Kwa kuniambia niende. Nashukuru kwa kuniforce niende siku moja na kurudi siku moja. Kwanza niliona kazi ni ngumu. Lakini nilipofika nikasema hata ulichokiongea ni sahihi. Nashukuru mgonjwa huyu hapo tumefika naye salama kabisa. Sema hali yake ndiyo sio nzuri, lakini kwa kwenda na kurudi tumefika salama kabisa.
Ondoa shaka. Mradi kafika hapa mjini, hapa kuna kila kitu. Kila kitu kitakaa kwenye nafasi yake. Poleni sana kwa kuuguza.
Asante.
Na hongera sana. Najua wewe ni binti mwanamke, lakini kuendelea kushughulika na kumuuguza baba sio jambo dogo. Vipi lakini kule kitu gani kimefanyika, madaktari wanasemaje, au kuna maelekezo gani ili tuweze kujua wapi pa kuanzia?
Hospitali tulivyoenda walisema hana tatizo lolote, hawajaona shida yoyote. Wakatupatia tu dawa za kumchua na kunywa, lakini haijaleta manufaa yoyote, bado yupo kwenye hali ile ile. Haijaleta mabadiliko yoyote.
Na mimi niligundua hilo, ndio maana nikamwagiza mke wangu aweze kuja. Kwa sababu gani? Unajua pale nyumbani hospitali pale ni ile ya mtu binafsi. Sidhani kama ina vitu vingi kuweza kutambua na kujua hili na lile, lakini ukifika wao wanahitaji pesa, unaweza kufanya kile wanachoweza kufanya. Lakini hapa mjini, hapa Dar es Salaam, ni jambo la kumshukuru Mungu. Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana, hasa katika masuala ya afya. Hospitali za kutosha, vipimo vya kutosha, madaktari wa kutosha, lakini pia matibabu yake yanaeleweka kabisa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi.
Yaani kama ulikuwepo kabisa. Kule nyumbani kuna kidispensary kidogo tu. Tena unafika pale hospitali unakuta huduma zingine hamna. Ukienda unapimwa, unaandikiwa dawa za kunywa.
Basi tuondoe shaka, na kwa sababu ni jioni saizi, na jambo kubwa na la msingi, taratibu na pilika zingine za hospitali zianze kesho. Ila kwa hali nayoiona hii, lazima tuanze naye hospitali ya rufaa moja kwa moja, ili kuondoa hii transfer sijui nini, atuanze nayo kule, ili tuweze kujua nini kinamsumbua hasa na matibabu yake ni nini.
Mimi nashukuru kwa kweli mume wangu. Pole binti yangu.
Asante.
Kwa sababu ni jioni sasa. Tuache apumzike, mpumzike na uchovu. Ratiba hizi zitaanza kesho. Lakini kwa namna ninavyoiona hali ya shemeji, huyu ni kuanza naye hospitali ya rufaa moja kwa moja, ili kuepuka transfer hizi. Waone madaktari bingwa pale, wapime, watuambie tatizo nini na matibabu yake yakoje. Unaelewa? Tumuombee, tuzidi kumwombea, kila kitu kitakuwa sawa.
Binti yangu, inakuwaje unataka kukubali mimi nipelekwe hospitali? Kitendo cha mimi kupelekwa hospitali, utanikosa, wataniua. Nimeshakwambia unatakiwa kupambana, sio muda wa kulia. Sasa tulipofika ni pabaya zaidi, wanataka kunipeleka hospitali wakati naona sio sehemu salama. Wataniua, wataniua mama. Usikubali mimi kupelekwa hospitali. Oh, naona kabisa wanavyoniua. Usikubali mwanangu. Umesikia? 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 Umesikia?
Kukubali na katika nyumba yangu hauna nafasi hata kidogo. Yaani haiwezekani mambo ya msingi nyie mnaleta masiara katika ugonjwa huu. Eti kwamba mgonjwa kafika hapa, eti mnanishirikisha masuala tena ya kwenda kwa waganga. Bagamoyo ndo kwenye waganga na waganguzi. Mmeshindwa nini? Na huyu mgonjwa mwenyewe Mkojani huyu. Sasa jifanya mganga mganga huyu ameshindwa kujitibia. Sasa nasemaje? Mimi masuala ya kishirikina mimi hapa siyataki na siyawezi. Hizo ngonjera zenu kwangu hazina nafasi hata kidogo. Umeelewa?
Lakini binti yake ameota, pengine kuna jambo.
Yaani binti yake hajaota akiwa Bagamoyo, amekuja kuota akiwa hapa Dar es Salaam. Eti ameota kwamba tusimpeleke hospitali, kwamba tumpeleke kwa waganga. Mimi masuala ya ushirikina na mimi ni vitu viwili tofauti, ardhi na mbingu. Umenielewa? Kama mmekuja hapa ili mnitengeneze, mlete uchawi uchawi wenu, sio mniloge. Nasemaje? Mimi natoka, nikirudi hapa nisimkute mgonjwa, nisimkute mwanae, nisikukute na wewe. Mwende kwa waganga wenu na waganguzi wenu, sio hapa kwangu. Umeelewa?
Sasa mume wangu unachopaniki kitu gani? Tulikuwa tunashauriana tu kwamba ni kweli tufanye au tusifanye. Jibu lilikuwa ni moja, sitaki basi. Sasa mbona tena mambo yamekuwa mengi, sijui kaka yako mganga, sijui kitu gani. Alafu unaongea sauti ya juu mpaka watu wajue.
Yaani mimi nataka watu wote hawa wasikie kwamba kuna ujinga mnafanya. Mgonjwa kaja na anaumwa. Swala la msingi tumpeleke hospitali akapate vipimo na matibabu. Mnaniambia tu kwamba asipelekwe, mtoto kaota. Mtoto amekuwa mganga, amekuwa nabii. Eh? Yaani tumemtoa hapa mkamchukue tumlete hapa tumpeleke hospitali. Eti leo unaniambia eti kwamba haendi hospitali mtafute mganga. Masuala ya kishirikina kwangu hayana nafasi. Ni hospitali, kama haiwezekaniki mrudi mlikomtoa. Kwani mimi na faida gani? Mimi ni ndugu yangu. Ndugu yako wewe, kama unataka afe, mumle nyama useme.
Sasa mume wangu unapiga kelele unamwambia nani? Kwa nini unaongea kwa sauti ya juu? Si uniambie mimi mwenyewe. Alafu kingine mtoto ameota. Kwani sasa mtoto kama kaota kuna shida gani hapa?
Jamani.
Eh?
Yaani kama kuota ndoto hii ya kawaida, yeye amekuwa nabii, amekuwa nani? Kama angeota basi angeoteshwa dawa. Kama huyo mtu kuna kitu kweli kinamuotesha chenye lengo, kingemuotesha kwamba dawa yake ni nini? Hivi ni vitu vinawazungukeni nyie hamjui. Hapa ni hospitali. Kama hamwezi kwenda hospitali, umeelewa? Natoka mimi, nikirudi hapa nisiwakute wote, mgonjwa nisimkute, mtoto nisimkute, na wewe pia nisikukute. Mwende kwenye asili zenu, sina madude yenu huko.
Unapiga kelele sana, njoo tuongee huku ndani. Kweli mume wangu unaongea sauti kila mtu anasikia.
Nisikilize. Unanivuruga na muda huu mimi hautoshi. Nataka wao wasikie. Mke wangu mimi nilikuamini una akili super ume. Unakuja kuniletea tena mambo ya waganga.
Ehe, mpwa. Toto la dada yangu mie hilo. Ehe, hivi bado uko na ule mpango wako wa kutaka kumuoa binti wa Mkojani?
Kwa kweli anko, mimi mpango huu sina. Yaani sina kabisa. Na ulivyoniambia yule mzee mchawi ndo nimeamini. Alafu mimi kwa najiuliza hawa wachawi wanafanyaje? Kwa kitu alichonifanyia. Wachawi kweli watu wabaya. Na mimi wala sitaki tena yule binti.
Safi sana. Unajua mimi nilikuwa nakuangalia tu unavyonengeneka. Alafu mjomba, huo ushamba huo. Yaani ulichotaka kukifanya wewe, si tulikishuhudia miaka kenda nyuma huko, enzi za Sungula Tope, 50 kweusi, enzi hizo before Christ. Yaani kabla hata Feruzi hajatoa ule wimbo wa Zubeda, kamshirikisha Profesa Yele ule nikivivua viatu na vikuta ndani ya friji.
Kwenye friji.
Ehe, enzi hizo zamani kweli kweli ndio watu walikuwa na mambo hayo. Ndio maana wale waliimba huo wimbo kama kutoa maonyo kwa watu wanaofuata wanawake vijijini kuwapeleka mjini. Ndio ulichotaka kukifanya wewe katika dunia ya leo. Sio sahihi. Mimi nilikuwa nakuangalia tu, afu ujue wewe mjanja ujue. Baba yako yuko town, mama yako yuko town, wewe mwenyewe Mission Town ile nini winga, unapiga huku unapiga huku, unaiweka hapa, unatemea kule, unaangalia nani kafungua kule umweke. Unatoka huko tena mjini kuna mademu kibao, warembo wazuri wazuri, wenye shepu na shepu za kwenye magazeti, kwenye majarida. Wewe unatoka huko unawacha wote unakuja kufuata huko, afu huko unamfuata eti binti wa Mkojani.
Mume wangu, yaani leo umeongea maneno makali mpaka yameumiza moyo wangu. Alafu isitoshe sio mimi tu, hata kaka yangu huko ndani anasikia, kwa sababu kaka yangu anaumwa, lakini hajapoteza usikivu. Na yule binti ni mkubwa, anajua kabisa mjomba anachokiongea anamaanisha, anaumia, yule ni binti. Mume wangu, yani mimi leo nimeumia mpaka basi. Ulikuwa unaongea sauti ya juu, yani mpaka huko nje kote unasikia watu.
Nisikilize. Unajua nyinyi ndio mmenichanganya. Wewe ndio umeniambia masuala ya kaka anaumwa. Tumchukue aje hapa aweze kupata matibabu. Amefika. Tukaweka mipango ya leo kwenda hospitali, si ndio? Haya, ratiba ya kwenda hospitali mnaniletea kwamba eti kuna mwanae ameota tena. Nikwambie kitu kimoja. Kesho atakuja kuota rais, utamkabidhi? Utamwapisha? Kesho atakuja kuota na kwambia hii nyumba ni ya kwao. Tutawapa hati. Sasa nikwambie, mtu anapouguza mgonjwa muda mrefu na yeye anakuwa mgonjwa.
Viuji anaonja, vidawa anaonja, basi kidogo kidogo naye anajituni kuwa anakuwa mgonjwa vile vile. Jambo hili ni jema la kutoka hapa kumpeleka hospitali, pesa za kwangu, magari ya kwangu. Nyie shida yenu nini?
Yaani shida iko hivi. Kuna kile kizahanati walichompeleka, akaambiwa kwamba huyu hana ugonjwa, na isitoshe anadai alilala usiku kaota kwamba babake kamwambia mkinipeleka hospitali mimi sitoishi tena. Hilo ndo swala ambalo mimi mwenyewe nimeliona kama kuna ukweli ndani yake. Lakini sikuwa najua kwamba mtu akiuguza mgonjwa muda mwingi na yeye pia akili zake zina change mume wangu.
Mke wangu, mimi nilikuamini sana. Wewe ni superwoman kabisa, kwamba msaidizi wangu na mwenza wangu, kwa maana una uelewa wa kutosha. Au nianze kupata wasiwasi kwamba huyu kakako bwana Mkojani anaita ujanja haumwi? Kuna kitu gani hapa nyinyi mnakitengeneza mpaka sasa kwamba nilete waganga kwenye nyumba yangu hapa, eti tushughulike na wachawi hapa ili wawekeweke majambo jambo yao yaanze kuleta shida? Mambo ni mawili.